Mukira kide mutaririe. Nyinyi vijana ngoja kidogo. Tuko na maneno muhimu. Economy ya Mwea ni mchele. Kweli ama uongo? Mimi nilipokuwa ofisi kabla Kasongo kunifukuza akisaidiwa na mbunge wenu, nilikuwa nimehakikisha ya kwamba mchele ya Mwea inauzwa kwa KNTC, ndio inakuliwa na wanajeshi, inakuliwa na mahospitali, inakuliwa na mashule, na watu ya Mwea wanapata kitu yao. Tangu nitoke, Kasongo amesema mchele ya Mwea haina maana katika Jamhuri ya Kenya. Na amesema mchele ya Mwea hawezi toshea kwa wheelbarrow. Amepanga kuleta mchele kutoka Pakistan 500,000 tons. Saa ile mchele ya watu ya Mwea iko kwa store. Na hiyo mchele inaletwa duty free, ndio watu wa Mwea waumie. Sasa iko haja gani wewe Kasongo na vibaraka wako kutoka hapa Kirinyaga unaenda kuleta mchele kutoka Pakistan, saa ile mchele ya watu ya Mwea iko kwa mastore? Umefanya hivyo kwa sababu unachukia watu ya Mlima Kenya. Wewe umekuwa kama Moi na umeamua ya kwamba uhangaishe sisi kiuchumi. Huyu Kasongo aliita viongozi wenu wa Kirinyaga, wakiweko gavana Mheshimiwa Mary Mainge, Mheshimiwa Wagichogo, Mheshimiwa Wadia, akawaketisha chini, akawaambia mimi nataka nilete mchele kutoka Pakistan tufanye biashara. Na ile mfanyi biashara ako Eastleigh, ni business partner wa Kasongo. Kasongo akaambia gavana wenu na wajumbe wenu, nyinyi msijali hao watu ya Mwea, muachana na hawa. Mimi katika ile pesa nitapata, kila mmoja wenu atapata milioni 20 na nyinyi mnyamaze. Harambee! Harambee! Wale watu, ngoja hiyo vuvuzela kidogo. Ile jama Kasongo amepangia watu ya Mwea wafilisike, wakuwe maskini, amepanga na gavana wenu na wajumbe wenu ya hapa Kirinyaga. Wale wajumbe wamekataa mambo ya Kasongo ni Gacheri pamoja na Senator Murango, hao ndio wamekataa mambo ya Kasongo. Na mimi niseme, mimi naona napiga kelele nikisema wewe ni msaliti ya jamii. Kama wewe wanashikana na Kasongo alete mchele kutoka Pakistan, watu wa Mwea waumie, wewe ni msaliti, si msaliti? Wewe ni msaliti, si msaliti? Na mimi nasema wewe ukuwe mwanaume, uwe mama, wewe kama ni msaliti, msaliti ni msaliti. Wewe governor and MPs ya Kirinyaga, nyinyi ndio adui kubwa ya watu ya Mwea na watu ya Kirinyaga. You are the enemies of the people of Kirinyaga and our people. Tumetoka hapo. Mimi nilikuwa nimepanga pesa nikiwa deputy president, shilingi milioni 400 ya kuja kutengeneza farm roads yote hapa kwa mashamba yetu ya mchele Mwea. Tangu nitoke, hiyo pesa Kasongo na governor na wajumbe wamekula hiyo pesa. Ni mwizi si mwizi? Mimi niseme hapa Mwea kuna mchele nilisaidia ikachukuliwa na KNTC. Tangu nitoke hawa watu hawajalipwa, hakuna mtu ya kuwatetea. Tukiwa hapa tulifungua pale Thiba Dam, maji ikuje hapa ya kutosha, maji inafanywa rationing, ndio watu ya Mwea waumie, ndio wakuwe maskini. Sisi tulikuwa na hapa Kemri, hapa Wamumu, serikali ya Uhuru Kenyatta ikapitisha bilioni 20 ya kujenga Kemri, hospitali ya kisasa, mambo ya research, ndio watoto wetu hapo wapate Mwea. Hiyo 20 billion Kasongo, Waiguru na wajumbe wamekula hiyo pesa, hiyo hospitali imekwama. Harambee! Harambee!
Unajua wanataka watu ya Mwea wakuwe maskini, ndio wakuwa akituma ile mtu anaitwa Soprano akuje kupatia nyinyi 1000 moja mpigie magoti. Watu ya Mwea hawataki kupewa pesa, wanataka wajifanyie kazi, wauze mchele yao, wapate mali yao, wakuwe na heshima yao. Harambee! Harambee! Maendeleo yote hapa Mwea imesimama. Mimi nashindwa, naona gavana anapanga ati wamama 10 wapige kelele. Mimi nauliza wewe gavana, kama unapanga maandamano, siku Ruto aliua watoto ya Gen Z, mbona hukupanga maandamano? Mimi nauliza, mimi nakuuliza wewe Mumbi, mimi nakuuliza wewe Mumbi, tangu Kasongo alete mchele kutoka Pakistan ndio watu wa Mwea waumie, ulikosa wakina mama hata 300 wakuje kwa barabara wapige kelele, Kasongo aone aibu. Mimi nakuuliza wewe Mumbi, tangu Kasongo akule pesa ya Kemri, mbona hujapanga akina mama wapige kelele? Lakini ukisemekana wewe ni msaliti, wewe ni mtu ya Kasongo, ati unataka kutuonesha kiburi. Mimi nakwambia mumekasirika kwa sababu nimeanika nyinyi. Wewe umepanga chama wheelbarrow hapa Kirinyaga ya kuja kuconfuse watu wetu. Nyinyi mnaweza kuwa confused. Chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP! DCP! Hiyo chama ndio ngao ya Mlima Kenya. Neo goito na mwegito witu. Na mimi mtu asinisukume ati niuze chama yako. Wewe kuja uza chama yako. Si ndio? Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩ andũ aitũ, thĩna ũrĩa mũno tuonete mũnene nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ na kunda ngũtũme cia Ruto. Atĩ magavana wanyu na MP maraikarire thĩ na Ruto, maraheo mbeca mũcere ũrehwo kuma Pakistan nĩgetha muone thĩna. Atĩ andũ a Kirinyaga bonus ĩrarĩirwo nĩ Ruto ĩraga gũkinya kũrĩa Ndia na kũrĩa Gĩcũgũ na Kirinyaga Central, atongoria anyu matingĩaria. Koguo ndĩrenda tuge atĩrĩrĩ, tũkĩingata Ruto tũrage nyoka hamwe na matu, tuue nyoka pamoja na nini? Nyoka yetu ni gani? Nyoka ni nani? Na mayai, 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 mayai ni mjumbe wenu, si ndio? Tuue nyoka pamoja na nini? Nĩguo andũ a Mwea, niĩ ndĩmũcokerie ngatho tondũ kũrĩ atongoria arĩa mwathurire Kirinyaga erĩ, njamba cia rũrĩrĩ, andũ matangĩendia nyũmba itũ nda yao, andũ matangĩtĩkĩra gũtuĩka kunda ngũtũme ya Ruto. Na niĩ ndĩrenda kũmũria na gĩtĩo, Senator ũgwĩtwo Mũrango, mũrũgame nake tondũ nĩ njamba itũ ya rũrĩrĩ. Mũndũ ũtangĩendia andũ, mũndũ ũtangĩendia andũ nda yake, nĩguo kairĩtu gakwa getagwo Gacheri gaitũ, kairĩtu karĩ ũrũme, kararũgamire igoti-inĩ, karagirie ciana cia nyũmba itũ ciohwo, karararamaga ta cimba igoti-inĩ. Mũkahoere Ngai akarathime na mũkanyitĩrĩre. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Harambee! Harambee! Wasaliti waende wasiende? Wangapi wanasema wasaliti waende, wasaliti? Na mimi nataka niseme, inyuĩ akunyanĩria rũrĩrĩ na kunda ngũtũme, ngũmwanĩka, ngũmũruta marima. Ngũmũkora nginya kwanyu mĩciĩ. No nginya wakati umefika. Unajua huyu William Ruto juzi ameita Gideon Moi. Wamekutana pale kama Wakalenjin kuongea mambo yao. Akikutana na Gideon Moi anasema ni umoja wa taifa. Mimi nikikutana na viongozi kutoka mlima anasema ni ukabila.
Yeye ametupangia njama kama jamii, vile Moi alitupangia kutumaliza, na ndio sisi tusipate shida, lazima tukae pamoja kama jamii. Na mimi nimejitolea muhanga, sitakubalia William Ruto amalize hii jamii yetu hapa nyumbani, si ndio? Na mimi sitamkubalia William Ruto agawanye mlima. Anataka kutugawanya ndio atukalia tutawale. Tunajua vile